Unaona sukari na kuku kwa matanga ya Mluhya zikikosa, matanga inakuwa postponed.
Nikitext, no reply.
Kuna vile basi anajaribu tu kutu avoid cause kutoka kitambo si tumekuwa tu pamoja.
Achanga ujinga bana. Wewe unanipiga picha upeleka wapi?
Usiniambie.
Ah, usinirushe, usinirushe.
Unaona kama nimekupiga picha? Juu utafanya?
Ai, kwani wewe utadu?
Ukishindwa kukaa na mtoto wako, enda kwenu, mpeleke kwa mama yako, aende akakuchungie huko.
Pole.
Siku ingine
Sawa.
Ulikuwa unanipiga picha upeleka wapi?
jaribu tabia kayo, nitakufinya. Unasikia kufinywa?
Sawa, pole bro.
Na tembea, tembea, tembea.
Hey, Mueni, saa hizi ulikuwa unasahau ukifikiria nini? Kitu important kaa hii unasahau ya nini? Hebu chukua.
Mluhya na wewe kitu kidogo tu kama leta funguo.
Saa ulikuwa unataka kutembea uko barabara ama ufanye aje? Hebu chukua.
Na wewe sasa lazima ugombane uniletea funguo.
Ulikuwa unataka utembee? Sijui hata shida ya Mueni na kuanga nini. Kidogo kidogo anatoka anaenda safari, amesahau kifungu. Bila hiyo kifungu haezi endesha gari, atafungua na nini gari yake? Na by the way, unarudi lini huku kwako?
Unanichunguza nini ukiniuliza ati nitarudi saa ngapi? So what? So hata ukijua nitarudi saa 10 ya usiku itakusaidia na nini? Unauliza narudi lini? Wewe utaenda lini kwako?
Aya, ati nitoke? Starehe mimi nimekuja hivi. Alafu sasa tena unaniambia nitoke, nitoke nikienda wapi? Shule zilifungwa kwani naenda holiday ama naenda tuition? We, acha kunichezea bana. Hata sielewi mbona Mueni ananifukuza. Na ajui nikikuja huku kwake na kwanga nimekuja tu kurelax. Yaani kupunga unyunyu, yani kupata hewa fresh. Huku kwake at least hakuna zile nduthi zinapita prrrr, kidogo kidogo unastuliwa hata simu huwezi shika. Huku kwake yani kuna kwanga tu comfort zone. Eh? Ama ni aje? Eh?
Yaani huwezi tulia kwako?
Ujue hii ni boma yangu. Unasikia? Kwani umesahau kwako ni kwangu? Ona huyu sasa.
Mluhya ni kama kupe. Ni kama mende. Haami, anataka tu aishi hapo akikula kula akifanya tu vituko zake hapo.
Kwanza kuna vitu kadhaa zimeisha huko kitchen. Sijui kama you are aware. Yogurt hakuna. Majani chai hakuna. Sukari hakuna. Hizo vitu zote enda ufanye bidii urudi nazo. Sawa? Na juu hupendi kukula, usifikirie pia mimi ni wa hiyo. Juu nikikupima kilo zako, shida inatokana na kutokula. Hebu kwanza wacha kile naenda kufanya. Wacha niende kupunguza fridge.
Mluhya, huko si kwako. I mean, huku ni kwangu, hii ni nyumba yangu. So uko supposed kunipatia respect. Mbona unapanguza gari si uko supposed kwa huko ndani?
Steve bado hajarudi, madam.
Ai.
Nimechelewa. Mimi mwenyewe sijaisomea mechanic. Ndio mimi nang'ang'ana na gari. Juu imekataa kuwaka. Shindwe. Hello. Magi na yeye Huyo ananiambia already ashafika penye tunafaa kupatana. Gari bado umekataa kuwaka. Sasa nitafanya nini? Nakuja, niko karibu kufika. Sawa. Itabidi tu nimemdanganya niko kwa njia. Sasa nitafanya nini? Niko kwa parking, gari inakataa kuwaka. Yes. Yes. Yes, imeitikia.
Niki nini mbana watu? Mimi hata sielewangu. Mimi kazi yangu si kushinda nimegojea watu wazima hapa. Mtu hajui ku keep time. Primary kwani hukupigwa na mwalimu juu ya kuchelewa daro? Kila saa unachelewa unachelewa. Hakuna siku utawahi kuja mapema. Mtu ndio tumeagree vizuri tumeet saa 2. Mtu anakuja saa 4. Saa 4 unaona ni biashara gani unaweza fanya saa 4 kweli? Nakwambia leo atanitambua. Atajua ajui hii ni Kanairo. Madhaa ni besha man. Nini nakuanga mbaya na wewe?
Nini?
Kila time lazima uchelewe buda. Yaani umeamua tu kuniharibia siku tu yani. Ni nini mbaya na wewe buda?
Na nini haki?
Tuliagree saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2. Saa hii ni saa ngapi?
Saa 4.
Saa 4. Masaa 2 ulikuwa unafanya nini? Nilikwambia unataka tufanye hii biashara mapema. Yaani leo mmeamua tu kuniharibia siku kabisa kabisa kabisa. Yaani kila mahali nikienda shida shida shida.
Sasa nikuharibia na nini haki?
Mimi hata sijui nifanye nini. Mimi bana nyinyi mnanishukishia bana.
Umepitia nini haki? Big Show.
Ai.
Umepitia nini Big Show?
Bana kaa chini nikwambie.
Unajua nimetry kumcall lakini bado hachukui simu yangu.
Ah, hata mi nimejaribu kumpigia na ni kama hapatikani.
Unajua kizidi hivi, kazi yake itakuwa imeisha.
Unajua niko eager sana kujua chenye ulikuwa umeniitia.
Oh, inakusumbua sana. Ni nini nilikuwa nakuitia? Sasa kuna kaissue tu kadogo kananisumbua.
Mimi kuingia nikamwambia mother ushike mtoi mimi nikae chini juu nimelipia kiti.
Kiti.
Unajua. Mother akaanza kuzusha, oh ati siwezi huwezi songea mtoto wangu mkae na yeye.
Ati umsongee?
Ati imagine.